Bo, jambo mama, habari?
Jambo sana. Ah, mzuri.
Naona muko mu mavuno ya matungulu vraiment, tena matungulu ya mingi sana, inafurahisha sana tena inapendeza kulere, niko nasikia harufu na matungulu yenu, naona iko na mwili ya mzuri sana na shamba yenu ni ya mkubwa sana. Msamani tena kwanza mama, jina yako nani?
Mimi jina yangu naitwa Tamala Masoka.
Ndiyo. Naona huku hapa kwenye shamba na sijui hii shamba naona valia manguo inaandikiwa Wifa.
Ndiyo.
Sio we ndo nani hapa kushamba?
Mimi hapa kwa hii shamba, mimi niko conseiller hapa, na nahusika hapa na kuvunisha hii shamba, niko naivunisha na kuuzisha. Ndio vinaniangalia vile.
Sawa mama. Hii shamba yenu naona ni kubwa sana, inaendelea mpaka kule yulu kote kabisa, na bingine munaendelea mavuno, na kizani si mara ya kwanza nishakuta tena muko mnavuna, mwisha kwa presque turu ya tatu na shamba ikingaliki kubwa.
No.
Eske hii shamba inaweza kuwa iko na hektare ngapi au iko na vipimo vya ngapi kwa ngapi kabisa?
Hii shamba yetu ni ya kabambi sana. Hii shamba yetu naona ni hektare 2. Ni shamba ya hektare 2 na matungulu hii ndo tulianza panda mbele, tunaanza vuna na hivi tungali tunaendelea kupanda na kulimisha na kupalilia.
Ndiyo mama. Hii matungulu yenu munaiuzishia wapi?
Hii matungulu yetu tungali tunatafuta bakilia, tunauzishia hapa hapa Baraka na tunatafuta hata baranguaji bakuye baturangulie juu tunaona kama matungulu ngali tu ya mingi. Tunauzishia hapa kwetu Baraka hapa. Tunaingia siku ya tatu na siku ya posho msoko ya Mwemezi.
Kwa kazi ya matungulu mama, ili mpaka kufika kulimisha shamba ya pata hapa ya mkubwa sana. Hii yote nguvu uliipata, mawazo ulipata wapi na nani anakusaidia yote nguvu ya kulimisha hii kazi ya matungulu kwa shamba ya mkubwa hivi? Utafikia labda ni serikali ndio iko nalimisha.
Mawazo kwa hii shamba sio mawazo yangu mie peke. Naona tuko wengi tu. Naona tunaweza kuwa kama wanawake 15, wanaume sijue ngapi hivi, kama 10 nabo hivi. Tunasaidiana na tuna mzamini wetu anakaa Ulaya ndo anatusaidia saidia hapa kwetu. Anapenda tuondoe ushomere kabisa mzone yetu ya Fizi.
Sawa, mzamini wenu iko Ulaya. Eske hii vitu iko natengeneza ni kwa faida yake au kwa faida ya nyinyi wenye kuwa huku?
Kwa faida yetu asie wenye wako huku, basi hizi franga tuko tunauzisha hazitaenda tena Ulaya. Za kutusaidia ushomere utoke, wanaume waje kwa kazi, wanawake waje kwa kazi, tuwe tunasaidiana. Ni ile sabuni tunapata, tunasaidiana mwa ile matungulu tunapigisha hapa, tunakula mayani hivi tuko tunakata, tutakuwa tunaunga. Ile yote ni faida ya sisi tuko tunalima huko.
Sawa mama. Na huyo anayewasaidia anaitwa nani na anapatikana wapi? Unasema iko Bulaya, jina yake nani?
Jina yake Wilonja Samuel ndo jina yake.
Sawa sawa. Ndo maana ya ile Wifa ni Wilonja Foundation Family.
Ndiyo.
Sawa mama. Na katika hii kazi wewe kama mama wa familia inakusaidia nini katika jamii ambayo inakuzunguka?
Hii kazi naona inanisaidia sana. Basi kama hivi niko navunisha hapa, sitakosa de mile nitanunua sabuni yenye nitamelea watoto. Ile yote ni faida kubwa sana, na kwa hiyo mimi kwa hii kazi nashukuru sana na naifurahia sana. Antuka naipenda, inanitosha mkushomere. Antuka vikiendelea hivi tulime na vitoke, ni furaha sana kwangu.
Ndiyo, hii ndo shamba unavyoiona kama gisi wanavyoongea, shamba ya Wifa kwa maendeleo ya watoto wa tarafa la Fizi inayosimamiwa na sponsor wake, mdhamini ni Wifa. Ni kijana ambaye yuko huko nje, na tungetamani kwamba wengine vijana wote waliopo huko nje wamuige kijana kama huyu kwa maendeleo ya tarafa la Fizi. Amegomboa watu kwenye hali ya umaskini. Makumi ya watu yanawajibika kutumika kazi kwa sababu ya matunguu. Hivyo hivyo anawajibika, Anatumikisha kazi ya mifugo ya kuku, ana kuku wengi, anatotolesha hapa kwetu Baraka. Ukitaji nyama ya kuku fika kwake, ukitaji kuku fika hapo, ukitaji mayai fika kwake, ukitaji matungulu kwa wingi fika.